Manchester United walikuwa wakijiandaa kumsajili mmoja wa washambuliaji hatari kutoka Amerika ya Kusini kabla ya kushambuliwa. Salvador Cabanas alipewa tuzo ya mchezaji bora huko Amerika ya Kusini mwaka 2007 na kocha Sir Alex Ferguson akaona alifaa sana kwenda kukipiga katika timu hiyo ya miamba huko England. Mwaka 2010 ikawa mwisho wa ndoto za jamaa huyo kwenda kukipiga nchini England kutokana na kile kilichotokea. Akiwa na miaka 29, Cabanas alipigwa risasi ya kichwa akiwa chooni kwenye klabu moja huko Mexico City nchini Mexico. Mtu aliyempiga risasi hiyo alikuwa muuzaji wa madawa ya kulevya mkubwa anayeitwa JJ. Kwa muujiza mkubwa, jamaa alinusurika kufa. "Nakumbuka kila kitu," alisema Cabanas. "Alianza kunitukana na ghafla akachukua bastola akaninyoshea na kuniambia, naitwa JJ, muuzaji wa madawa ya kulevya mkubwa ninayetafutwa, na leo ndio siku yako ya mwisho kwa sababu unakwenda kufa. Unatuibia sisi wa Mexico na leo siku yako ya mwisho." Nikasema, kwa nini? Nimekuja hapa kwa sababu nahitaji pesa. Akasema, hapana, unatengeneza pesa nyingi sana na kuzipeleka nchini Paraguay. Tuna uhitaji na kukufanyia kazi. Baada ya hapo akanipiga risasi. Jamaa huyo alitaka kumuua Cabanas alikuwa mtu anayejulikana sana katika mitaa ya Mexico City. Alijulikana kama JJ, ila jina lake halisi aliitwa Jose George Balderas Garza. Jamaa alikuwa na uhusiano wa karibu sana na muuaji wa kukodiwa aliyeogopwa sana katika mitaa ya Mexico City aliyeitwa Edgar au Bobby Valdez Villarreal, ambaye alikuwa akichukua control katika kundi la Los Negro lililokuwa likihusika na muuaji na utekaji nyara na hata kuuza madawa ya kulevya. Kwa sasa hivi huyo Valdez amehukumiwa gerezani na kutumikia kifungo cha miaka 49 huko nchini Marekani. Alikiri kushirikiana na Balderas katika matukio mengi. JJ naye anasubiri kuhukumiwa. Aliwekwa gerezani mwaka 2020 huko Mexico kwa makosa ya kupanga njama za matukio mbalimbali ya mauaji. Bado hajahukumiwa kwa tukio lake la kumshambulia Cabanas. JJ hayupo vizuri kiafya, kwani amepoteza kumbukumbu zake kwa kiasi fulani. Jicho lake la kushoto halifanyi kazi na hata upande wake wa kushoto haufanyi kazi ipasavyo. Wakati Cabanas anashambuliwa, tayari alikuwa amekubaliana na Manchester United kwa ajili ya usafiri na kwenda kusaini mkataba na kukipiga katika timu hiyo. Kwa tukio hilo likamfanya hata kutoshiriki mashindano ya Kombe la Dunia mwaka 2010 huko nchini Afrika Kusini. Akiongea na Telefuturo, Cabanas anasema, "Nilisaini mkataba wa awali wa kununuliwa kwa paundi ya milioni 1.3. Nilipomuuliza wakala kuhusu timu hiyo akasema ni Manchester United. Klabu niliyokuwa nachezea huko Amerika, baada ya kugundua nataka kuondoka, wakaongeza mshahara wangu mara mbili na kunipa apartment huko Acapulco na nyingine huko Cancun. Yote hayo ni kujaribu kunibakiza kwenye timu yao." Mwaka 2012 Cabanas alipona na kurudi katika klabu yake ya utotoni Club 12 de Octubre ambapo alicheza kwa miaka miwili kisha alistaafu. Kuonyesha kwamba alikuwa na uwezo wa kufunga sana, aliporudi uwanjani baada ya kupigwa risasi, alifanikiwa kuwa mfungaji bora katika mashindano ya klabu bingwa huko Marekani, mashindano yajulikanayo kama Copa Libertadores. Baada ya kustaafu soka, akarudi nyumbani kwao ambapo aliendelea kufanya biashara familia yao ya kuoka mikate. Naitwa Stalo Njefu, mwandishi wa makala hii ni Nyemo Chilongani. Usisahau kusubscribe katika kituo chetu cha Gongazote Media. Asante.